Anaweza kurogwa asirogeke. Naona hamnielewi. Anaweza kurogwa lakini asirogeke. Akirogeka analo tatizo.
Jamani, tuwaombee waliorogwa eti eh? Nauliza wazee, tuwaombee waliorogwa.
Siwasikii. Tuombee waliorogwa.
Yaani mtaniaibisha. Lakini si, kwa kuwa kanisa linaongezeka, wapo waamini wachanga, huduma ya kinabii kwa kwao, lakini ni wachanga.
Ni wachanga. Mtu aliyeokoka na kujaza Roho ananena kwa lugha, anaweza kurogwa lakini pepo wanaweza kumvamia lakini hawakai, ila kipoa wanakaa. Sawa na ugali wa moto, inzi akija anatua juu yake, ila ukipoa anakaa anafanya sarakasi. Wazee, nisije nikasikia mnaombea watu waliorogwa hapa, mtanieleza. Ni marufuku. Kama mtu amerogwa, ni yeye mwenyewe amefungua mlango akafunge. Akafanya nini? Kwa nini Sara alimwambia Ibrahimu, huyu mjakazi Hajiri aondoke? Ibrahimu aligoma, alikasirika. Mungu akasema, msikilize Sara, fanya kama alivyosema. Kwa nini?
Nauliza kwa nini? Eh? Sema kwa nguvu, mbona unasema kama umefunga? Eh? Jamani, muda bado. Leo nina kazi kubwa sana.
Nani alifungua mlango? Ndiye aliyemshawishi Ibrahimu amuone amuoe mfanyakazi. Yeye ndiye alichangia. Kwa ilikuwa ni kazi ya Sara kutengeneza. Alimuingiza Sara kwa Ibrahimu, ilikuwa lazima mtoe Sara kwa nani? Kwa Ibrahimu. Kwa hiyo na wewe ukivamiwa na pepo umeliingiza mwenyewe, kazi ya kulitoa ni kazi yako.
Ninadhani kuanzia Jumapili na juma linakuja tutakuwa na Pasaka, si ndio? Nafikiri mchungaji tutakuwa na mgeni hapa. Tutakuwa na mgeni mwangalizi. Kuanzia Ijumaa, Jumamosi, Jumapili tutakuwa na mgeni.
Lakini baada ya hapo mnisikilize. Kama huna shughuli yoyote Jumapili uwae saa 2 uwe hapa kwenye maombi na maombezi na kumsikiliza Roho Mtakatifu, na kwaya zitaimba
zote.
Tumsikilize Roho Mtakatifu. Wazee, tafadhali, kuanzia sasa matangazo kwa ufupi, mikazo kwa ufupi.
Hii saa mtengeneze hii saa. Kuna muhimu sana. Mkichemuka kumbe mtu umeenda.
Hii saa ifanye nini?
Wazee hamnijibu, mnaniangalia tu. Ndio,
ifanye kazi hii saa. Kama jumbe zimeisha, ibada mwisho saa ngapi?
Mnanisikia? Mwisho saa ngapi? Na muwai wanakwaya, mkichelewa bora msimbe. Mna vitu vyenu.
Kwaya zitaimba, kila kitu kitatendeka, maombi, maombezi, isipokuwa kama Utendaji wa Roho unaendelea.
Nakumbuka kuna mahali nikasema Mungu ana uwezo wa kuongea kila siku 100 kidogo.
Anayo. Na ilitokea kweli. Ilitokea. Kwa hiyo mwambie
mchungaji, tulikuwa na maandishi hapa. Mkumbushe mzee kiongozi, mkumbushe mchungaji. Tuliandika nini hapa? Nimesema ninyi mseme, nimesema kule. Tuliandika mchungaji hapa, tuliandika nini? Maombi masaa, sio saa. Kwa hiyo hapa taandika ni maombi na maombezi. Tunalenga kwenye kwa mbele za Mungu kwa masaa.
Wanakwaya mtaongoza kwa maombezi. Kila naimba atahusika kuombea wagonjwa. Natamani sana waje wenye mapepo. Waje wenye mapepo.
Maana ukimgusa mwenye pepo ambaye
uko vibaya linakutandika ama linakuvaa mwenyewe. Kwa hiyo mtakuwa watakatifu. Haleluya. Mtakuwa.
Narudia tena alafu nikisema mje kwenye semina Jumanne hamji. Hamji, yani waajabu sana. Hamji.
Sasa hapa hapa leo
natoa semina.
Kwa hiyo ni vizuri sana kama wewe ni nabii umejaliwa kupata jumbe kwa wingi, ziandike. Utatoa chache Jumapili, utamalizia siku za katikati, ili kutoa nafasi kwa wengine.
Mnanisikia vizuri?
Kutoa
ya. Alafu mnaosimamia vipindi vya kushuhudia kutoa jumbe,
elimisha watu wengine ni wageni, walikotoka hawajafundishwa.
Mnasikia? Ya. Akisimama hapa, elimisha pia kwamba mtu akisimama hapa asile muda sana kwa ushuhuda wake, sijui kwa, na, unajua kulia, ukisimama hapa huyu mtu anakumbuka alikotoka, anakumbuka Mungu alimtendea. Kwa hiyo ndani anasikia nini? Kugua na kulia. Sasa nataka niwape andiko hili. Fungua Wakorinto. Mwambie jirani yako kuna somo lenyewe sio hili, ni utangulizi. Fungua Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza sura ile ya 14.